Hello, na kukaribisha tena katika channel yangu. Mungu akubariki sana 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 sana. Ninaamini umekuwa ukinifuatilia, ukijifunza kupitia video zangu mbalimbali ambazo nimekuwa nikizipost na bado nitaendelea kupost video mbalimbali. Kwa hiyo kama ni mara yako ya kwanza, nikuombe uweze kusubscribe katika channel yangu, lakini pia ubonyeze kengele ya notification ili uweze kufahamishwa pale ninapopost video mpya uweze kutazama. Nimekuwa nikituma video mbalimbali kwa lengo la kujifunza tuweze kukua kiroho kwa pamoja tunajifunza. Na leo nataka tujifunze kitu kimoja cha msingi na cha muhimu sana. Ningeomba stay where you are ili tuweze kujifunza. Nilikuwa nikitafakari kuhusiana na uzalishaji wa vitu. Viwandani huwa wanazalisha product, bidhaa. Wakifanya uzalishaji wa bidhaa, kabla hawajafika kwenye uzalishaji, wanaanza na kudesign, wanakaa na kubrainstorm kwenye akili zao, kwenye fahamu zao. Okay, tunahitaji nini? Sio tu kampuni inahitaji nini, lakini pia wanaangalia wateja wanahitaji nini, ni nini kinahitajika sokoni. Wakishagundua kinachohitajika sokoni, wanakuja na kuanza kudesign ile product ambayo inahitajika sokoni. Wakishai design ile product vizuri, sasa wanakuja kuizalisha, na wakishaizalisha wanaiachilia sokoni iweze kutumika. Yeah. Na sokoni inapofika sasa, watumiaji sasa ndio wanaanza kutumia zile bidhaa kulingana na uhitaji wenyewe husika. Hivi ndivyo ilivyo hata mbele za Mungu. Mimi na wewe ni bidhaa ambazo ni bidhaa zilizotoka kwa Mungu. We are the products ya kazi ya Mungu. Unaona? Kwa hiyo Mungu ameniumba mimi na wewe. Cha kwanza kwanza kabla hata hajatuumba, alianza kutufikiri katika fahamu zake. Akaanza kutudesign. Akasema okay, katika kitabu cha Mwanzo anasema na tumuumbe mtu kwa sura na kwa mfano wetu. Akaendelea tena akasema atawale. Haleluya. Kwa hiyo walitudesign kikamilifu kabisa. Ninaposema walitudesign maana yake naongelea Utatu Mtakatifu. Wakatudesign alafu tukaumbwa. Ile siku ya sita ndipo sasa tukafinyangwa, tukatokea mimi na wewe. Lakini mimi na wewe wa leo tulikuja duniani kwa kusudi maalum. Mungu aliangalia kuna uhitaji gani duniani, tumpeleke mtu wa namna gani, na ndipo ukaletwa wewe. Tukiangalia Ana wakati anaomba Mungu ampatie mtoto na akatoa ahadi kwamba ukinipa mtoto nitamtoa kwa ajili ya kazi ya kwako, na Mungu akawa anaangalia uhitaji kweli, alikuwa anahitaji mtu, alikuwa anahitaji mtumishi wake kwa ajili ya kusema na taifa la Israeli. Kwa alipoona lile ombi la Ana akasema, ya, huu ndio muda sasa kumpeleka Samuel duniani kwa ajili ya kazi hii na hii. Yeremia wakati kabla hajaumbwa yuko tumboni amefikiriwa. Mungu alichokiona kana katika Israeli kunahitajika nabii wa kuweza kusema kwa ajili yangu. Kwa hiyo Mungu akamleta na Yeremia ambaye ni nabii. Kila mmoja ulikuja kwa kitu, yani una kitu ndani yako. Kuna kusudi maalum la wewe kuletwa duniani. Mimi nina kusudi maalum na kusudi la maalum. Ninapoongelea swala la kusudi, sio jambo tu ambalo uliangalia katika mambo ya kiroho, labda sijui mchungaji, mwinjilisti, sijui na hapana. Tunapoongelea kusudi, tunaongelea ile kazi ambayo Mungu aliiweka maalum ndani yako kwa ajili ya wewe kuja kuifanya na kuitimiliza hapa duniani. Inawezekana ikawa ni udaktari, iwe inawezekana ni uandishi wa habari, inawezekana ni uimbaji, inawezekana yani fani mbalimbali. Mungu alimgaia kila mmoja sawasawa na uhitaji ambao ulikuwa unahitajika mahali fulani kwa wakati fulani. Amen. Na tulipoumbwa tukawekewa hivyo vitu ndani yetu, Mungu anategemea kwamba tunakuja duniani ili tuweze kutumika kwenye vile vitu ambavyo ameweka ndani yetu. Kama ndani yako ameweka uwezo wa kuwa daktari, maana yake anategemea ukija duniani uanze kutumika katika nafasi ya udaktari, uweze kutatua matatizo ya watu mbalimbali wanaoumwa. Kama ndani yako Mungu aliweka ile uwezo wa kutangaza, kutoa habari kwa watu, basi Mungu anakutegemea wewe kama mwandishi wa habari uweze kuwapasha wengine habari kutokana na ile uwezo alioweka ndani yako. We call it natural ability. Na inapotokea haufanyi ile inavyostahili, maana yake ni kwamba product haijaweza kutimiliza, yani Product imetengenezwa lakini haijaweza kufanya kazi iliyotakiwa. Kwa mfano, nimetoa mfano wa kiwandani. Kiwandani inapotoa hiyo bidhaa imeenda sokoni. Bidhaa itakapofanya vizuri sokoni, amini, bidhaa wakifanya testing wakaona inafanya kazi, itapelekwa sokoni. Lakini bidhaa ikifanyiwa testing ikaonekana haifanyi kazi, haiwezi kupelekwa sokoni. Haiwezi kupelekwa sokoni. Kiwanda kinaweza kachukua maamuzi mawili. Aidha kufanyia marekebisho ile bidhaa au kuiharibu kabisa na kuanza kuunda bidhaa nyingine mpya. Sasa vile sisi tunavyo uwezo wa kufanya maamuzi mbalimbali kulingana na vitu ambavyo tumevitengeneza afu tukaviona havifanyi kazi tukaviharibu, hata na Mungu wetu ndivyo alivyo. Mungu wetu alipotuumba alitegemea tuje duniani tutumike kwenye zile nafasi ambazo ametaka tutumike kwa ajili ya faida ya wengine, lakini pia kwa ajili ya faida ya kwake. Mungu alituumba kwa faida na anataka tuishi kwa faida, tutumike kwa faida, na hata tukiondoka tuondoke kwa faida. Haleluya. Nitakupa mfano mzuri ndani ya Biblia. Ndani ya Biblia ukisoma katika Yohana 15 mstari wa kwanza na wa pili, anasema mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ni mkulima. Huo ni mstari wa kwanza. Lakini kwenye mstari wa pili anasema hivi, tawi lisilozaa ndani yangu uliondoa, bali tawi lizaalo ulisafisha ili lizidi kuzaa. Maanake nini? Sisi tumeumbwa kwa sura na kwa mfano wa Mungu, na Mungu anategemea sisi tuwe pamoja na yeye. Tumtegemee yeye, tuwe na yeye. Tunapokuwa na yeye, anategemea kwa sisi kuwa pamoja na yeye tuweze kuzaa matunda. Tuweze kuzaa matunda, yani tufanyike wa baraka kwa wengine. Yes, umebarikiwa na kipawa na karama ulionayo na uwezo ulionao ili vifanyike kuwa baraka kwa wengine. Kama wewe ni mwimbaji, huo uimbaji yani sio kwa ajili ya kwako wewe. Unatakiwa kupata platform uimbe, watu wakusikie, wanaposikiliza nyimbo zako wabarikiwe, wanapobarikiwa nawe pia wakubariki. Ndivyo Mungu alivyofanya, tunaishi kwa kutegemeana. Wewe ambaye ni daktari, Mungu anategemea kwamba usimame katika nafasi yako ya udaktari, uanze kutoa majibu kwa magonjwa ya watu na matatizo ya watu, watu wabarikiwe na huduma yako, ndipo na wewe ubarikiwe. Lakini utakaposimama usitende kile ambacho umepaswa kutenda, maana yake hautumiki ipasavyo na kuna hatari ya kuondolewa. Kuna hatari ya kuondolewa. Sikiliza, ukiangalia ndani ya Biblia tunamwona mtu mmoja Tabitha. Tabitha katika jamii aliyokuwa akiishi, alikuwa akiishi akishona nguo kwa ajili ya wajane. Kile ndio kilikuwa ndani yake. Alikitumia kubariki wengine. Yes, we are blessed to bless others. Kwa hiyo ile ilikuwa ndio kitu ambacho Mungu ameweka ndani kwa ajili ya kubariki wajane. Akasimama katika mji wake, akasimama katika nafasi yake kwa ajili ya kuwasaidia wajane. Akaproduce materials mbalimbali za nguo, akawagaia wajane wakavaa. Alipokufa, wito ulimrudishia uhai. Kwa sababu wale wajane walianza kuandamana wakilia, wakimlia mtumishi wa Mungu, wakasema haiwezekani Tabitha aweze kufa, haiwezekani Dorcas afe. Huyu ndiye alikuwa akitupa sisi nguo za kuvaa, huyu ndiye alikuwa ametusaidia hiki na hiki. Ilimbidi Tabitha au Dorcas aweze kuwa hai kwa ajili ya ile kusudi Mungu ambalo ameweka ndani yake. Mfano mwingine ni Hezekia. Hezekia alipelekewa taarifa ya kifo, akaambiwa fanya, hebu rekebisha mambo ya nyumbani kwako. You are about to die. Alichokifanya, akageuka ukutani, akaanza kumkumbusha Mungu kwa mambo aliyokuwa akiyafanya. Kusudi lilimuongezea miaka. Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka tujiulize mimi na wewe, tunatumika ipasavyo katika kusudi ambalo Mungu ameweka ndani yetu? Je, ni tunazaa matunda? Je, tunafanyika baraka kwa wengine kupitia ule uwezo ambao Mungu ameweka ndani yetu? Kuna mtu anabarikiwa na kile unachokifanya. Je, umejiweka katika nafasi ya kuweza kutoa kile kilichoko ndani yako wengine wapate kukiona? Amen. Kwa sababu kama ni uimbaji haukuwekwa kwa ajili ya kwako wewe mwenyewe binafsi. Sijui kama ni uchoraji, sio kwa ajili yako mwenyewe. Utachora, kuna mwingine ataiona picha yako, ataipenda, ataitamani, atainunua, ataenda kuweka labda ni kama ni kwenye ukuta nyumbani kwake ama ni nini hivyo. Unatumika kwenye nafasi yako, unatumika kwenye wito wako. Mungu anataka mimi na wewe tuongezeke, tuzae, tufanikiwe.
Mafanikio yetu yako kwenye vile vitu ambavyo Mungu ameweka ndani yetu. Yaani hamna mtu yote anaweza kufanikiwa mbali na vitu vilivyoko ndani yake. Kinaanza na Musa aliulizwa una nini mkononi? Yaani kile ulicho nacho ndicho kitakachokufanikisha. Kile ulicho nacho ndicho kitakachokufanikisha. Yule mwanamke Mshunami, chupa ya mafuta ndio ilimuondolea madeni yake, ndio iliyompatia pesa, ndio iliyompatia mtaji wa kufanya biashara, wa kuweza kujikimu yeye na watoto wake, alichokuwa nacho. Fimbo ya Musa ndio iliyomsaidia kuweza kugawanya bahari ya Shamu. Una nini? Mara nyingi sana waga tunaangalia vitu ambavyo hatuko navyo na kuvitamani. Hatuangalii tulivyo navyo tukavitumia kupata tunavyovitaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakuomba Mungu akupe neema ya kwanza kutambua kilichoko ndani yako, pili kutumia kilichoko ndani yako, tatu kufanyika baraka kwa maisha ya wengine. Have a blessed day. Mungu akubariki sana. Keep watching my channel. Mungu akubariki. Endelea kufuatilia channel yangu hii. More videos are coming. If you're new here, you can subscribe to my channel, lakini pia unaweza ukabonyeza notification bell kwa kuweza kujulishwa pale ninapo post video mpya, na unaweza ukanifuatilia kwenye social media nyingine, Instagram, Facebook, unatumia jina la winled_pj. Mungu akubariki sana sana sana. See you next time.